Bwana kwa nini?
Sawa.
Ah ah, bwana kwa nini?
Na imagine
Huyu ni bwanangu
Acheni hizo, si
umekuwa
ma ah,
mtulie.
ukikula pesa yangu.
hapana, mimi sitaki kujua.
Tulia.
Usinikumbushe mmekula pesa yangu for that long.
Nitulie nini?
Usinishike na usinibebe.
Hakuna mambo ya kutulia.
Usinishike na usinibebe. This lady mmekuwa mkikula pesa yangu
Twende.
Acheni hizo, ni nini?
na yeye, si ndio? Nyie ndeni nyie wote.
Sio tumekuwa tukikula.
Tuna date.
Mna date naye?
Eh.
Mna date na shemeji yako?
Eh.
So mlikuwa mnaenda kufanya nini guest room?
Alikuwa ameniambia tutoke kwa nyumba, sistangu atanipata huko kwa nyumba. Sasa ni risk. Tuende tu kwa guest room.
So mmeenda guest room mara ngapi?
Mara mingi kama tano hivi.
Mara tano. Na Alice hujui hiyo mambo na umesikia ni more than four times. Again, welcome to Ondieki Kenya, Imega Ondieki Kenya. So still tuko kwa ile drama ya Grace na Kevo. So manze, last time tulisema ya kwamba tunatafuta Evelyn. So tumetafuta Evelyn, Evelyn ndo yako hapa, and before tuende into details, wacha tujue ako aje na anashinda vipi. So uko aje, Evelyn?
Poa sana.
Vile tumesimama hivi, unajua nani hapa?
Huyu na huyu.
Huyu na huyu. Huyu namjua aje?
Bwana sistangu.
Anaitwa aje?
Kevo.
Alafu na yule?
Sistangu.
Haujui huyu? Hujai muona hata kwa picha?
Hapana, sijai muona.
Umeienda kwa sister yako?
Eh, naendanga. Eh.
How often unaendanga huko?
Weekends, weekend naendanga. Eh.
Kuna siku umeenda ukapata Alice hayuko?
Eh. Sometimes hivi hivi tu akiwa job. Eh.
So ukipata Alice hayuko huwa unafanyanga nini? Na ukipata Alice hayuko nani anakuanga huko?
Si bwanake obvious anakuanga. Namsalimia, tunakaa tunamngojea.
Ati unaenda kwa sister yako unapata Alice hayuko, unamsalimia, mnakaa mnangojea Alice.
Eh, si ni shemeji, kuna ubaya?
Mimi sijasema kuna ubaya, labda tu wewe utaambie kama kuna ubaya.
Hapana, salamu tu. Tunaongea.
Hivi uko sure hakuna kitu unaficha?
Hakuna.
Unaweza nisaidia simu yako? Nisaidie simu yako kidogo ndo tujue ukweli. So niingie hiyo place hapo. Aha, niwekee password yako ya WhatsApp hapo. Umesema unaendanga huko unamsalimia kama shemeji yako, na kama Alice hayuko mnakaa mnangoja Alice. Oi. We call it Kenya. Umesave shemeji yako kwa simu aje?
Shemeji.
Umemsave shemeji? Okay, itakuwa rahisi sababu I want to search ni nini? Shem, ndio hiyo shemeji. Ndio umesave hapa Shem, si ndio? And luckily unaona zile message alikuwa amedelete huko. Guys, nimezipata ziko hapa. So hata hakuambia huyu akilie nini evidence. So ziko hapa. Umesema shemeji yako hakuna kitu mnafanya naye, si ndio?
Eh.
Okay. Wacha tujue ukweli. Aha. Ile message ya nini sijui guest room siko hapa. Mlikuwa mnaenda kufanya nini guest room?
Ni mzigo nilikuwa naenda kumchukulia.
Mzigo.
Eh.
Unamchukulia mzigo aje?
Ni mzigo, mzigo si yenye unafikiria. Eh.
Si utuambie ni mzigo gani basi?
Ni mzigo tu alikuwa ananituma nikamchukulia guest room. Hivyo tu.
So Kevo alikuwa anafanya nini guest room?
Alikuwa tu huko sijui business.
Wewe unatuficha, si ndio?
Eh.
Ongea ukweli. Wacha kutuficha hapo, unatupeleka peleka aje hivi. Ongea ukweli.
Wacha tuone kama ni mzigo.
Uharakishe.
Na si utuambie tu kweli nani? Ha? Mbona unatuchukua time sana? Aha. Kumbe after hiyo time Unaona last time guys, kuna message tulisoma tukaachia hapo. So hata waliendelea kuchat kidogo. Naona wameongea ongea. Akamwambia ati so sisi asiwahi jua hii nini mapenzi yetu. So sisi asiwahi jua mapenzi yetu kama bado ina ni mapenzi gani hiyo?
Okay, tuna date.
Mna date naye?
Eh.
Mna date na shemeji yako?
Yeah.
So mlikuwa mnaenda kufanya nini guest room?
Alikuwa ameniambia tutoke kwa nyumba, sistangu atanipata huko kwa nyumba. Sasa ni risk tuende tu kwa guest room.
So mmeenda guest room mara ngapi?
Mara mingi kama 5 hivi.
Mara 5. Na Alice hujui hiyo mambo na umesikia ni more than 4 times.
Mimi hakuna kitu nilijua kama hiyo. 5 times mlikuwa mnafanya nini?
Tulikuwa tunakulana.
Mnakulana? Mnakulana nini?
Hii ni
Situlie,
Hivyo. Si hivyo ni nini?
ujinga ya pesa zangu.
Okay, ngoja kwanza tufuatilie tu pole pole Alice.
Ujinga ya pesa zangu babe.
situlie.
Nitulie nini? Nataka vitu zangu zote sahi.
Bro, hiyo hauna hata aibu.
Sisi sina aibu.
Alafu sasa wewe Evelyn, na sasa uone huyu ni shemeji yako. Kwani una nini huwezi ogopa kufanya hivyo?
Alikuwa ananipea do, singekataa.
Do ni nini? Ni nini umekosa mali niko? Uliniitisha hizo do nikakosa kukupea?
Hata ingekuwa wewe ungetikia do, ungekataa.
Sasa do nini sister yangu nilikupea? Uliniitisha nikakosa kukupea? Ulikuwa unataka pesa ngapi hizo alikuwa anakupea? Ni pesa ngapi mingi alikupea?
Ni mingi.
So jamaa anakupeanga pesa ndo mnaenda kufanya usharati.
Eh.
Hauna furahia tu unafanyia sitako hivyo.
Ni do, singekataa.
Haujui kwamba hizo pesa unakula ni za nani hata si zake.
Mimi nilimuitikia juu ya do.
Ukafanyia sistako hivyo. Hauogopi.
Sasa mbona niogope juu ya do?
Sasa tumejua ukweli, hiyo kitu tulikuwa tunataka kujua, tumejua ukweli, simu yako ndio hii. So Kevo, bana, sasa hata kukutetea hapa pia inakuwa ngori sababu umeona hata una date na Sister Alice. Ha?
Bro, unajua hadi story sikuwa nataka ijulikane.
Sasa imejulikana. Sasa makosa ni yako. So una date mpaka sister ya Alice bana. Ha?
Jua ndio drama hadi amekuja kupatikana, unaona? Eh?
So Alice, hebu tuambie kitu.
We, hii imekuwa too much. Sasa itabidi just tu nime step out cause nimepata nilikuwa bibi wa pili. Na to make the matters worse, anafuatilia my sibling, sistangu mdogo. Hiyo si ni kuniona like mi si mtu kwake. Nini simpeange anaendea kwa sistangu.
Huyu ni sister yako mdogo ama mkubwa?
Sistangu mdogo, katoto ka shule hata kalimaliza tu shule last year. Sasa alikuwa anachukua nini mali yako? Mi kitu nafanya just tu ni ku step out. Hey, hiyo nayo imekuwa too much. Yaani Kevo umenifanyia hii kitu at all the time na mi sijui kitu.
Kasirika huenda. Aha.
So mi ikifika hapo nasemanga kama ni lazima mtu kuolewa ama ni lazima mapenzi, wache ikae. Na nimeenda na sitaki hata stori zake, hata simu zake sishiki. Ni wache ikuwe hivyo.
Umeamua kuishia?
Bro, unaenda wapi? Wewe
Makosa ni yako bro.
sikatai, makosa ishapatikana. But hii da solve mambo ikuwe tu sawa, unaona?
Sasa wewe una date na huyu ukipata mimba na ni bwana ya sister yako?
Singepata mimba.
Ati ungepata mimba? So mtaendelea tu kudate na yeye?
Juu ya do eh.
Si
Ati yeye juu ya do.
hakuna kudeta hapo, hakuna kudeta hapo.
Unaniruka.
Pesa yangu mkule na mwanamke mwingine nikiwa hapa.
Hakuna pesa nakula.
Pesa ya gari yenye ya tatu ulikuwa ununue, nimekutumia. Nipee pesa, unipee funguo, unipee funguo za gari.
So bro, hizo vitu unapeana ama? Sababu tusikae hapa sana kwa hii story. Utapeana hizo vitu?
Hakuna kitu napeana.
Na si ni zake, si umpe tu.
Ni zangu.
Sikatai, alitoa do but si tulikuwa pamoja akinitumia hizo do. So hawezi nikataa sahi ati juu ashapata kuna makosa.
Mlikuwa pamoja akituma do, lakini haimaanishi kwamba mkikuwa pamoja akituma ni zenyu ama si ati ni zako, ni zake. Sasa ana demand back.
Yeah, ni zake, but mi siko ready kumpatia. Yeah.
Unajua nini? I need my money. Vitu zote zenye uko nazo zangu. Pesa yote yenye nilikutumia, I need it. Hivyo tu.
Wewe si utulie tumalize hii mambo.
Hakuna kutulia.
Okay, kama ni story na hawa, nitachana tu nazo. Tuweke tu kando. But sasa mimi na wewe,
Umeamua kuachana na huyu?
kwanza huyu ni sister ya Ali, so hakuna mahali tungeenda na yeye, unaona? Ilikuwa tu ni kama kwa fun na yeye. Sometimes wakati nahitaji ndo namtafuta, unaona?
So ulikuwa unamtafuta juu ulikuwa unataka kutoa feelings.
Yeah, hata yeye mwenyewe anajua simpendi. Yeah.
Unajua hivyo?
Hapana, sijui.
Unapenda tu ndio nilikuwa nakula.
Yaani nilikuwa nakutaka juu ya pesa but sijui kama ulikuwa unanitaka.
Yeah, mimi sikupendi. Yeah, huo ndio ukweli. Yeah.
Okay, so
Humpendi na nakula pesa yako.
Ndio nilikuwa nakula, sikatai. But ni ile tu yani wakati maybe
Yaani nakupea wewe ukiwithdraw, ukipea watu. Nakupea ukipeana. Nakuvalisha, unavalisha mwingine.
unajua Ben vile ulikuwa mali, so ilikuwa inabidi tu nifanye hivyo, unaona?
Kwa nini? Okay, to cut the story short. Pesa ya nyumba, pesa ya magari na funguo zote. Hivyo tu.
mara ya mwisho bro, utapeana ama utapeana?
Sitoi bro. Yeah.
Wacha Grace, kama huyu jamaa amekataa kufanya hivyo, naweza kutafutia solution. So niko na mtu anaweza kusaidia. So kama amekataa kupeana hizo vitu, nitaona vile nitakusaidia, sawa? Wacha nitafute mtu anaweza kusaidia, alafu tuone vile tutafanya, si ndio? So guys, endelea kusubscribe, liking and sharing, commenting. Peace.